Gigy Money amezungumza na wanahabari katika moja ya mahojiano ambayo ameyafanya wiki hii akizungumzia ishu mbalimbali. Of course alikuwa akisaini dili fulani hivi la kampuni fulani, na moja kati ya mambo ambayo ameyazungumzia ni kuhusu ukaribu wake na Diamond pamoja na Alikiba. So far ameweka wazi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwamba ana mahusiano na Diamond, lakini yeye mwenyewe amekataa, akasema kwamba Diamond alimtamani, lakini Alikiba ndiye ambaye aliweza kutembea naye. So far hii imezua mjadala mzito sana na kumuibua Alikiba mwenyewe kwenye Instagram page yake na kumuonya, kumpa onyo zito Gigy Money kuhusiana na kile ambacho amekizungumza siku hiyo. So far Gigy Money huyu hapa, tumsikie.
Kwamba wewe siku ambayo unaisema ambayo mlichambana na Zuchu ulichambwa mpaka ukawa unalia.
Alizuiliwa nje hiyo siku pia.
Mashallah.
Hakuingia, hajui chochote. Yaani alizuiliwa nje. Na afu huyo Zuchu pia sio shoga yake. Hata mimi sio shoga yangu pia, ni wasanii. Kwa tukimzungumzia dada unamuongelea, si ana maneno makubwa. Yeah, I know her. As she used to work for me as chawa, not friend. So sijui unaongelea nini. Siwezi kumwongelea mtu ambaye nimempa hifadhi.
Wanabeki wa uchawi.
Hata wewe nikikustiri siwezi kukudhalilisha hata ukiongea nini. Inaitwa kutokuwa na shukrani, ila kama nilikustiri sikuongelei. Like I'm like a baby, mzazi, huwezi kunyia mkono ukakuhukumu. Mimi ni mama. Kama nilimwongea Marioo limehamia kwa watu wengine sasa.
Yeah, nilitaka tuzungumzie hiyo pia. Marioo yeye na Abby Chams ilikuwa ni ligi yao hiyo, lakini baadaye ukainunua wewe kwamba
Alinipigia mimi na nilimpigia anasema I was like, are you okay? Mimi ni rafiki yangu wa karibu. Usingemjua pia Marioo kama sio mimi kuniandikia nyimbo ya Papa. Kwa kusikia mtu kaandikiwa nyimbo na kutokuwa grateful kwa mtu mkubwa ambaye yeah nililivaa, which is sikutaja hata hiyo jina, wewe si unavyoniambia hilo bifu sio sijui mimi.
Ya, wewe ulikuwa unasema pumpkin boga.
I don't know. Mimi najua boga and the boga when your boga is boga, so hicho nilichokuwa naongea. Mimi ni trending number one. If nikiongea jambo usipolivaa uto trend, so analivaa ili wa trend and it's okay. Kuna watu wana class ya kuto kuvaa ugomvi mpaka unaona wewe pia umeingilia.
So kwa sasa hivi kwa Gigy Money ni nani na nani ukimgusa lazima aruke na wewe?
Nani?
Kwako wewe sasa hivi ni msanii gani na msanii gani ambao wakiguswa lazima uruke nao?
Mimi simjui msanii yoyote kwanza, mimi nawaona tu. Wewe unawajua kama wasanii, mimi naona wenzangu. Sijai kuona usanii.
Au wenzako.
Yeah.
Tunaanza na Marioo, nani mwingine ambaye akiguswa tu wewe unacharuka?
Mama yangu, baba yangu huko kaburini, mtu akimanipulate mwanangu. Yaani nategemea ukaribu wangu na siwezi kukwambia hapa rafiki yangu nani na nani. I'm not in that stage.
Lakini pia Gigy, moja kati ya vitu ambavyo ulivizungumza kwenye live yako ni kuhusiana na Diamond Platnumz, ambapo wewe ulionekana kama unakuja kukubali kwamba umewahi kuhusiana naye kimapenzi.
Nahusiana naye sana.
Kimapenzi.
Mapenzi sio lazima, mapenzi is genuine, mapenzi is natural. I love you as a sister, I love you as a brother, I love you. I love this guy Loja kama friend, I love this guy Licky. But I don't know you, why you say that. Mimi sina mauoga wa mapenzi, sio mgeni. Na huyo kaka ni mwanaume. Kwa hiyo kama alinitamani, I'm a beautiful. It's like wow, but sio lazima nitembee naye kwamba ni prove mimi eti ndo mzuri sana. Bro. Unamshika mtu mwambia kaka, tukifanya hivi kuna vitu vingi nitakosa. And that's it. Na nitaongea hivyo. Mimi nimetembea naye ukweli, nitarudia mpaka anakufa. Ni Ali Kiba, sio Diamond. Mbona muelewi? Kwa nini nataka wewe muongo niseme sijui chochote and that is it.
Na ligi ambayo inaendelea kati yako wewe na Mange.
Hamna ligi zaidi ya UEFA, nenda Win Princess ukabeti.
Okay. Hicho kinachoendelea kati yako wewe na Gigy, na Mange Kimambi kwamba yeye ana